Uwanja unaanza kujengwa kesho. Mwanasheria, uwanja huu utaanza kujengwa kesho.
Okay.
Hivi tunavyozungumza,
Naona kama sauti haitoshi hapo, hebu tumia huyu.
Uwanja huu utaanza kujengwa kesho. Mwanasheria yuko hapa. Kinachohitajika, tumesha saini MOU leo. Kinachohitajika hapa ni kuomba vibali na kuanza kufanya kazi. Wale ambao wana matumizi ya uwanja kwenye kupaki watafute option nyingine. Lakini la pili, umeniuliza kuhusu gharama za uwanja. Gharama za uwanja tupo katika final stages. Tumeshapata gharama za structure, tumeshapata gharama za finishing, tupo katika hatua za mwisho za kukusanya tunasema furnitures na vitu ambavyo vinakuja kuingia kwenye uwanja. Na hii taarifa tutakuja kuitoa rasmi, uwanja huu utagharimu shilingi ngapi, wakati tunasaini makubaliano ya ujenzi wa uwanja na contractor. Kwa hiyo yeche hiyo nyuma, tutakapofika wakati tutataja sasa gharama za ujenzi wa uwanja. Ziko tayari. Estimated costs zinabeba vitu vitatu, labda nikueleze kiufupi. Kuna construction cost ambayo tutaieleza tunaposaini mkataba na mkandarasi kwa ujenzi kuanzia foundation mpaka jengo linapokamilika, those are construction costs. Alafu kuna equipments and furniture ambazo hizo zinakuja, zote ni gharama za mradi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakwenda kwenye kila hatua, tutakuwa tunaelezea ujenzi, mkandarasi siku tuna sign, wakati anakuja kuingia site, tutaeleza gharama za ujenzi.